إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, ndugu zangu, tunaendelea na nasaha za shekhi wetu al-Imamu al-Barbahari, Allah amrehemu, katika kuendelea kubainisha namna gani mtu atabaki katika njia ya haki na njia ya sunna. Katika makta iliyotangulia alituzindua kitu kimoja muhimu sana pale alikuwa anaelezea kwamba utaposikia neno la yoyote katika watu utakuwa umeishi nao, watu wa zama zako, ukamsikia anasema maneno yoyote kuhusu itikadi, kuhusu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, tayari usiwi na pupa ya kuigiza au ya kufuata yale umeyasikia, madama haujabainikiwa na yale ameyoyazungumza kwamba kuna yoyote kabla yake katika watu waliotangulia hadi masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama au yoyote katika wanavioni wanaotegemewa alisema maneno hayo. Kama haukupata la kukuonyesha kwamba kuna yoyote alisema maneno hayo au aliitakidi itikadi kama hiyo, usiwe na pupa ya kuyafuata na kuyasikia. Baada ya usia huyo, analeta usia mwingine, anatuambia wa'lam anna alkhuruja ani tariqi ala wajhain, tambua ndugu yangu Muislamu kwamba mtu aliyetoka kwenye njia ya sunna, njia ya sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, njia ambayo imeelekezwa na mtume na wakaipitia masahaba, kutoka kwenye njia hiyo huwa kwenye moja ya mambo mawili, au mtu anayetoka kwenye sunna anakuwa na moja ya mambo mawili. Aina ya kwanza au mtu wa kwanza ambaye anayetoka kwenye sunna, amma ahaduhuma, mmoja wao, farajulun qad zalla ani tariq, ni mtu ambaye ameteleza akatoka kwenye njia ya haki, wa huwa la yuridu illa alkhaira, lakini nia yake yeye anakusudia kheri. Alipojitahidi akakosea akatoka kwenye njia ya sunna, fala yuktada bizallatihi, huyo tukimuona amepotea kwa yeye kujitahidi lakini akateleza, asiigwe kwenye kuteleza kwake. Midhali amekosea kwa kujitahidi kwake, huyo tusimwigie. Fa innahu halikun, ameangamia kwa sababu ametoka kwenye njia ya haki. Huyo ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili, rajulun anada alhaqa wa khalafa man kana qablahu min almuttaqin, ni mtu ambaye kakaidikia haki. Aina ya pili ya kuacha sunna ni mtu amekaidikia haki. Haki inaeleza hivi, yeye akakaidika, akawakhalifu wacha Mungu aliyemtangulia katika umati Muhammad. Ni jambo ambalo halikuwepo, yeye akaona linafaa kuwa akaliweka, au lilikuwepo akafanya ukaidi akalikataa. Fahuwa dhalun mudil, huyo ni mpotevu Na ni mwenye kuwapoteza wengine. Shaitanun marid fi hadhihi al-umma, huyo ni shaitan ambaye amechupa mipaka katika umma huyu. Haqiqun ala man arafahu an yuhadhira an-nasa minhu, bali inatosha, inabidi kwa wale wataijua haki watahadharishe mtu kama huyu. Wale wataemfahamu wakaona yale ambayo ameyachukua na utaratibu amekwenda nao, basi wamtahadharishe watu ili watu wasije kudanganyika wakamfuata katika upotevu wake huo. Wayubayina linnasi qissatahu, na yule atayemona na akagundua kwamba huyu amekaidika, awabainishie watu habari zake, lialla yaqa fi bid'atihi ahadun fayahlaka, asije mtu yoyote akadumbukia kwenye bidaa yake akaangamia kwa sababu ya kutoelewa. Kwa hivyo ndio maana inabidi huyo abainishwe na yabainishwe yale ambayo ameyaweka katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tunavyobainisha upotovu wa baadhi ya makundi na upotovu wa mashia katika itikadi zao. Ni mambo ambayo ni ya bid'a, hayakuwepo kwa wacha Mungu wa umma wa Kiislamu waliotangulia. Kuyabainisha ni kuyaweka wazi, asije mtu akadumbukia ndani yake akaangamia pasina yeye kuelewa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya ndiyo maneno ya shekhe wetu Alimamu Al-Barbahari, Allah mrehemu, akitoa nasaha kwa wale ambao tunayetaka kuwaigiza watu na kufata yale ambayo tumeyaona kwa watu wakiyafanya. Ama shekhe wetu, Mwenyezi Mungu amzidishie umri, Sheikh Al-Fauzani alipoingilia kusharehesha maneno haya anasema: lamma wasafa ash-shaykh rahimahullahu fi kalami sabiq at-tariqa as-sahiha alladhi yajibu an yasira alayhi al-muslimu fi aqidatihi wa dinihi, dhakara anna man kharaja an hadha at-tariqi fahuwa ahadu rajulain. Hapo mwanzo Sheikh alikuwa anatuelezea, Al-Imamu Al-Barbahari alikuwa anatuelezea kwenye maneno yaliyotangulia njia sahihi ambayo ni wajibu mtu apite kwenye njia hiyo katika kujenga itikadi yake na dini yake, nayo ni njia ya kuiga yale ambayo yametoka kwa Mtume na maswahaba na kutodanganyika kwa maneno ya mtu yoyote anayetokea akapambia au akaongea tukayapenda maneno yake kwa zama zetu, bila kuwa na uhakika wa haya maneno kwamba yalisemwa na yoyote katika waliotangulia au wanavioni wenye kutegemewa. Hatuna uhakika kwamba haya yalisemwa nao, tuyaache. Anakuja katika darsa ya leo anatubainishia kwamba anayepotea njia hiyo ni mmoja katika watu wawili. Mtu wa kwanza, man kharaja ghaira mutaammidin, ni mtu ambaye anatoka kwenye njia ya sunna, njia ya haki bila kusudi, si kwa kusudi, bal yuridu alkhaira lakinahu salaka tariqa ghairi alkhair. Yeye alikuwa anakusudia kheri maskini, lakini katika kujitahidi kapitia njia isiyokuwa ya kheri, kama njia ya kuanzisha kitu ambacho hakiko kwenye dini au ya kukataa kitu ambacho katika dini. Kujitahidi kwake kwa hilo haiwi sababu ya yeye kuondoka kwenye makosa au ya kujuzisha mwenendo wake, maadama amejitahidi lakini akakosea njia. Huku kujitahidi hakutoshi. Walijtihadu la yakfi wa in kanat niyatu saibihi salihatan, kujitahidi kwake kutafuta haitoshi hata kama nia ya mwenye kujitahidi itakuwa ni njema. Wa maksiduhu hasanan, na malengo yake yatakuwa ni mazuri. Amina, lengo nzuri tu ndiyo, lakini umekosea.
Waman wafaqahu ala dhalika wasara ma'ahu ala ghairi alkhata wa huwa ya'lamu ala ghairi tariqi sahih fahuwa yu'tabaru mukhtian. Huyu pamoja na kujitahidi kwake amekosea. Kwa hivyo mtu ambaye atayekuwa pamoja naye akaenda pamoja naye katika njia hiyo ambayo amekosea kujitahidi kwake, basi huyu ambaye amemfuata amekosea pia. Waman wafaqahu ala dhalika wasara ma'ahu ala alkhata wa huwa ya'lamu khata'ahu fahuwa halik. Yule atayetembea naye katika njia yake akafuata mwenendo wake na sera alizoziweka, na yeye anaelewa makosa yake, huyo ameangamia. Lianna hadha tariqu halakin, kwa kuwa hiyo njia ni njia ya kuangamia, ni njia imetoka kwenye sunna ya Mtume, sunna ya maswahaba. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani kwenye aya tumeisoma muda mrefu, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Yoyote yule ambaye atayemuasi Mtume akakaidika kwa yale aliyoletewa na Mtume, kisha akaamua kufata njia isiyokuwa ya waumini kabla yake, ambao ni maswahaba wa Mtume na waliyekuwa baada yao, ile njia ya maswahaba ambao walituachia walikuwa nayo, yeye akafuata njia nyingine siyo ile, akaleta jambo ambalo wao hawakuwa nalo, akaleta utaratibu kwenye dini wao hawakuwa na utaratibu huyo. Nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza kwenye hayo hayo aliyoyachagua. Atayaona ndio dini na atakwenda nayo, lakini mwishowe hakuna lolote ambalo atapata katika njia hiyo. Wanuslihi jahannama wasaat masira, hatimaye huyo tutamfikisha katika moto wa jahannam, tutamuingiza katika moto wa jahannam. Na hiyo ni nafasi mbaya na marejeo mabaya kwa mtu kufikia. Kwa hivyo ikawa kukhalifu njia ya waliotangulia ni kuhatarisha dini yako na kuhatarisha imani yako, hata walau lam yataamad sahibuhu alkhuruja, hata kama we haukuwa na kusudia ya kwamba unaacha njia ya masahaba, lakini umebainikiwa kwamba sio, jitihada yako haikufai chochote. Na ndio maana maimamu walikuwa wanajitahidi katika masaili mbalimbali za dini, lakini wakaacha nasaha kwamba maneno yangu yakikhalifu maneno ya Mtume, yachukueni maneno yangu muyapige kwenye ukuta na myachukue maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuwa kila mtu maneno yake ni ya kuchukuliwa yakikubaliana na sunna na ni ya kuachwa yakikhalifu sunna, isipokuwa maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yeye alikuwa wa huwa innama huwa yaltamisu alkhaira, alikuwa na nia nzuri lakini akakosea njia. Alikuwa na nia nzuri akakosea njia. Katika taabud, mtu unataka kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, unatia nia ya kumwabudu, unataka, lakini ukakosea utaratibu wa ibada yako. Ule utaratibu ulivyoukosea, si kwamba nia yako nzuri itasahihisha ule utaratibu, hapana, utakuwa umekosea. Mathalan, yani mtu anataka afanye ibada yoyote ile, mathalan ibada mathalan ya kuabudu, ya kuswali, aidha kuchinja kwa ajili ya Allah, aidha kuswaumu, ni lazima ile ibada yake kuswali kwake kuwa muwafikan lima jaa bihi shar'u, kuswali kule kukubaliane na yale yaliyoletwa na sheria. Japokuwa nia yake ni nzuri, ni kumwabudu Allah, ni kuswali, lakini akaswali kwa utaratibu sio ule ambao umeletwa na sheria, kuswali kwake hakuna faida. Haitotazamwa alikuwa na nia nzuri ya kusali huyu, Mwenyezi Mungu atamtazama nia yake, innamal a'malu binniyat. La, Wakati huyo nia haitokuwa na maana, maadama utaratibu anaokuja nao wa kuswali sio ule utaratibu aliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anataka kuswaumu, akaswaumu kwa utaratibu sio ule aliokuja nao Mtume. Saumu hiyo pamoja kuwa anakusudia kheri, lakini haitokuwa na maana saumu hiyo, kwa sababu imekosea utaratibu ambao anatakiwa afuate ili aonekane kweli nia yake imekwenda sambamba na utaratibu uliowekwa na sheria na dini. Anataka kumtaja Allah, kufanya adhkar, afanye dhikri, pia hilo linakuja kwa utaratibu uliopokelewa. Akija kufanya utaratibu wa yeye mwenyewe kuanzisha namna ya kumtaja Allah anavyotaka yeye, haitokuwa na faida, japokuwa nia yake ni nzuri. Kwa maana hiyo kwamba nia ya mtu nzuri kwenye matendo anayotaka kuyafanya ya ibada, maadama amekosea utaratibu, nia yake haiwezi kuwa sababu ya kuboresha ile ibada aliyokusudia kuifanya baada ya kukosea utaratibu. Naam. Wa hadha huwa halu lkathir min alladhina yabtakiruna ibtikaratin min indi anfusihim fi ilmi alaqida, na hii ndio hali ya watu wengi ambao wanaanzisha mambo mengi kwenye nafsi zao katika ilmu ya itikadi, au wanazua, wanafanya mambo mengi mapya mapya yasiyokuweko katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika utaratibu wa dini ya Allah kwenye ilmu ya aqida. Fahadha amrun la yajuz, ili jambo halijuzu, wala yutabauna alaihi, na wasifatwe kwenye hayo wameanzisha. Wasifatwe kwa sababu kuwafata ni kuyasunisha hayo mambo. Tukiyafata ni kama tumeyafanya yawe sunna kwenye Uislamu, na sunna haiwezi kuwa kwa ijtihada za watu. Sunna haiwezi kuwa kwa ajili ya watu kutuwekea utaratibu fulani. Wasaibuhu laisa ala sawabin, na yule atayekuwa ameanzisha hatokuwa kwenye haki. Wallahu jalla wa ala yaqul, na Allah subhanahu wa ta'ala amesema ndani ya Qur'ani, anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, katika suratu Al-An'am aya 153 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia mtume wake, na mtume sallallahu alaihi wasallam akatutangazia, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, kwamba hii dini ni njia yangu mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameniwekea, wala sio njia ambayo mimi nitazulisha au nitaanzi, ni njia yangu Allah ameiweka imenyooka. Fattabi'u, kwa mnatakiwa muifuate, msianzishe njia zingine. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, na msifuate njia zingine za kando, pembeni, kulia au kusoto, zikakutoweni kwenye njia yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayu sabilin yukhrijuna ani sirati almustaqimi fanahnu narfudhuhu walau kana sahibuhu yaqsidu alkhaira wa niyyatuhu tayyibatun fanahnu la nutabi'uhu ala dhalik wa huwa in istamarra ala khata'ihi fasayaulu ila alhalak lianna man taraka at-tariqa as-sahiha fi safarihi wa akhadha tariqa madiya'atin halaka. Sheikh anasema njia yoyote ambayo itatutoa sisi kwenye njia iliyonyooka aliyoisifu Mwenyezi Mungu, wanna hadha sirati mustaqiman, Njia yoyote itatutoa kwenye huyo mwelekeo, si tunaipinga, hatuikubali, hata kama mwenye nayo anakusudia kheri, hata kama mwenye nayo anakusudia kheri, maadama anakusudia kheri tuache basi mambo yaende tu. La, kwa sababu kukusudia kheri na nia kuwa nzuri sio sababu ya kufanya njia ambayo unaipitia iwe sahihi, na sisi tusimfuate kwenye njia hiyo, kwa sababu ni njia ambayo itatupita ikasituangie katika hasara, na ukiendelea kufata njia hiyo utaangamia. Kwa sababu mathalan unakwenda Buyenzi, njia ya kwenda Buyenzi umeiona, ukakata njia ukateremka, sio ile ya kwenda Buyenzi, utafika haufiki? Kwa ukipotea njia ya kuelekea unapokwenda hutofika, lazima utapotea na utapoteza muda wako ukizunguka. Uislamu hapa, kinachotaka kuelezwa hapa ndugu zangu Waislamu, an la yu'bada Allaha illa bima shara. Allah subhanahu wa ta'ala asiabudiwe ila kwa utaratibu aliouweka mwenyewe. Ndio makusudio, tusimwabudu Allah ila kwa utaratibu aliyouweka mwenyewe Allah jalla jalalu. Kwa sababu tu ya jambo linapendeza, ni nzuri, watu waone kwamba ni njia ya ibada. La, hata kama itakuwa nia zetu ni nzuri, haiwi njia ya ibada, bali ni njia ya upotevu. Mathalan, kuwafanya watu wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwafanya watu waachane na batil, wafate sera na njia ya sunna au njia ya kuijua dini na kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukawakusanya watu ukawapangia mathalan, ili hao watu ni wabane wabakie kwenye dini na wawekee utaratibu wa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Tunaanza asubuhi, tukae tuswali rakaa 20 saa 4, baada ya dhuhuri tuswali rakaa 20, baada ya asri tukae msikitini tunamdhukuru Mwenyezi Mungu mpaka jua lizame. Unawakosesha watu kuingia katika maasi, kuingia katika ufisadi na uharibifu nje. Kibinadamu watasema mtu mzuri huyu, amewaweka watu fasi moja, mashallah, wanamwabudu Mungu. La, hiyo ibada siyo, kwa sababu unataka kuwapeleka watu wamwabudu Allah kinyume na alivyoleta utaratibu wa kuabudiwa Allah, kinyume na alivyoleta Allah utaratibu wa kuabudiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huyo utaratibu utakuwa haufai maadamu umewawekea takyid, mwapangia zama na muda, lazima wafanye hizo ibada, wazitekeleze, iwe ni wajibu kwao kuzitekeleza, na kama kuzitekeleza anajihisi amefanya upungufu, hizo ibada inakuwa kwao hazina faida, kwa sababu unataka watu wamwabudu Mwenyezi Mungu kwa utaratibu ambao hajauweka, na hiyo ni kinyume na mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hata kama njia ya kufika katika jambo hilo wewe una nia nzuri, yani nia yako ni nzuri, unataka watu wabadilike, na hawatobadilika ila kwa hizi ibada ambazo umeziona wewe, lakini kwa kuwa umeziweka kwamba ndio njia ya kufikia, na njia hiyo haijawekwa na dini wala hajaiweka Mtume wala haijawekwa na yoyote katika waliotutangulia katika Uislamu, katika nyumati zilizotangulia, hii njia ndugu zangu haifai.
Na haina mazuri. Yale tunayoyaona kiwinje kwamba ni mazuri, kiundani ni mabaya, kwa sababu yanawapa watu uhuru wa kuanzisha watakavyo katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wewe umependekeza hivyo, kesho kutwa mwingine atapendekeza lingine, baadaye mwingine atapendekeza lingine. Kwa hiyo dini itakuwa ipi katika hizo? Dini itakuwa ipi? Kwa hivyo dini itakuwa imepotea, kwa sababu itakuwa watu sasa wanaanza kumwabudu Mungu ala hawa, kwa matakwa ya nafsi zao. Na ndio yale Mungu asema, faraaita man ittakhadha ilahu hawa wa adallahu Allahu ala ilm. Umeona ewe Mtume Muhammad, yule ambaye amejalia Mungu wake ni matakwa yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampoteza hata kama ana elimu. Allah atampoteza hata kama ana ujuzi, atapendekeza yale anayedhani yeye kwamba ni mazuri na huku ni mabaya katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo alikuwa ni mtu wa kwanza ambaye anapotea njia ya haki, ana malengo mazuri, ana nia nzuri, lakini utaratibu ambao amekuja nao wa kufanya ibada zake sio utaratibu ambao umewekwa na sheria. Ama rajulu thani, ama mtu wa pili, fahuwa almutaammidu lilkhuruji, ni yule anayekusudia kabisa kuachana na yale ambayo ameyakuta yeye kama dini. Fahuwa yaarifu alhaqa wa yaarifu anna ma kharaja ilayhi annahu batilun lakin yataammadu alkhuruja anil haqi yaksudu idlala nnas, anaelewa wazi kwamba haki ni hii, lakini haitaki, nafsi yake haitaki, anakusudia tu aache hiyo haki, afanye yale yanayotakwa na nafsi yake, ili watu kuwapoteza watu wasambaratike, watoke kwenye sunna. Al-awwalu qasduhu islahu nnas lakinahu lam yasluku tariqa sahih. Ule wa kwanza malengo yake ni kutaka watu wawe sawa, kuwatengeneza watu, lakini njia anayoipitia haikuwa sahihi, haikuwa sahihi. Njia anayoipitia haikuwa sahihi. Wathani, ama wa pili, qasada idlala nnasi, yeye amekusudia kuwapoteza watu, wasarfahum ani tariqi sahih, na kuwatoa kwenye njia sahihi kwa sababu ya matamanivu yake. Fahadha shaitanun, huyu ni kama shaitani, ni kama shaitani. Lianna shayatina yukhrijuna an-nasa ani sirati almustaqim, kwa kuwa mashaitani ndio wanayowatoa watu kwenye njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si wameahidi hayo mbele ya Mwenyezi Mungu? Laanahu Allah wa qala la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa. Allah alipomlani Iblis alimwahidi Mwenyezi Mungu, basi na mimi nitachagua au nitalifanya katika waja wako fungo fulani ambalo nitakuwa nalo, nitatoka nalo, nitaliepusha katika njia ya dini yako. Akasema la aqudanna lahum sirataka almustaqim, nitakaa kwa ajili yao katika kuwaziwia njia yako iliyonyooka. Maana nitawaziwia kuijua ile njia yako iliyonyooka ili waweze kuanza njia zingine. Yuridu an yasrifahum anhu ila tariqi almunharifa, alikusudia kwamba atafanya mbinu shaitan awatoe watu kwenye njia ya Allah awapeleke njia za pembeni. Wanabiyu sallallahu alayhi wasallama daraba lihadha mathalan hinama khatta khattan mustaqiman wa khatta hawlahu khututan ukhra. Na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliliweka wazi hili pale alipochora Alipochora mstari mrefu kwenye ardhi, kisha akachora mistari mingine pembeni ya ule mstari mrefu kulia na kusoto. Kisha akasema akiwaambia masahaba kwamba hadha siratullah, hii njia moja tu hii ndio njia ya Mwenyezi Mungu. Wakala lilkhututi al-ukhra, kisha akawaambia kuhusu hizi mistari mingine, wa hadhihi subulun ala kulli sabilin minha shaytanun yad'u an-nasa ilayha, na hii mistari iko pembeni kulia na kusoto ni njia zinayemkabili mwaminifu, zinamtoa kwenye ile njia ya haki. Kila njia ina shaitani amesimama, anawaita watu waache njia waliomo wamfate kule anakuwaelekeza. Yoyote atayewaelekea, qaduhu ila nnar, wanamuongoza hadi motoni, waliyadhu billah, wanamuongoza hadi motoni. Allah tulinde na hilo. Yule atakayekaidika akaacha yale wanayemuongoza kwayo akafuata njia ile ile bila kwenda kulia wala kusoto, qadahu ila aljanna, hiyo njia itampeleka hadi peponi, na ni njia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadha mithalun wadih wa yutabiquhu ma dhakarahu ash-shaykh huna. Huu ni mfano uko wazi na ndio unaambatana na yale shekhe amesema hapa, Sheikh al-Barbahari, Mwenyezi Mungu amrehemu. Fa inna alladhi yakhruju bin-nasi 'ani as-sirati al-mustaqimi ila as-subuli al-muhdathati al-mubtada'ati la yuridu lahum al-khayra wa innama yuridu lahum al-halaka wa huwa shaytanun sawaa kana min shayatini al-jinn au min shayatini al-ins. Alaina an nahdhara min hadha ashadda min al-hadhari min al-awwali lianna hadha mutaammidun liidlali nnas. Sheikh anasema yule ambaye anayewatoa watu katika dini kwa kuwapendekezea njia isiyokuwa ya sunna, hata kama ni ibada zinatendeka lakini sio sunna, ni ibada zinatendeka lakini sio sunna. Ndugu zangu Waislamu, watu wakija kutuitia tufanye ibada, sawa iwe ni swaumu, au iwe ni kuswali, au iwe ni kukaa, au ni kuenda sehemu, au ni kufanya utaratibu wa aina yoyote ambao sio sunna, ibada hiyo japo tunafanya kama ibada, lakini kwa Mwenyezi Mungu si chochote, kwa sababu hautomwabudu Mwenyezi Mungu kwa utaratibu umeuanza wewe mwenyewe. Mwabudu Allah ni utaratibu ambao Allah amekuwekea. Kwa kuwaitia watu kwenye njia za uzushi na bid'a, unakuwa hauwatakii watu kheri, bali unawatakia watu shari na kuangamia. Na huyo ni ushaitani. Sawa awe ni mwanadamu ni shaitani wa kibinadamu, awe jini ni shaitani wa kijini, kwa sababu hao wote wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka mashaitani wako wa kibinadamu na wa kijini. Mashaitani ni sifa, sio maumbile. Shaitani ni sifa ya atamarudu anillahi azza wa jalla wal khuruju an tariqi, mtu kukaidika njia ya Mwenyezi Mungu na kuacha njia yake Allah, ukachukua njia yako, ndo ushaitani, ndo ushaitani. Na anaweza kuwa ni jini, ni shaitanul jini, anaweza kuwa ni mwanadamu, ni shaitanul insi, shayatin al-insi wal jinn yu'i ba'dhum ila ba'd, yu'i ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Wako mashaitani wa kijini wanaembizana habari za kuwapendezesha watu na za kuwadanganya watu na za kuwapambia watu yasiyokuwa haki ili yaonekane ni haki na watu wayafate.
Na huyo ni upotevu uliokuwa mkubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na hali kama hiyo. Waislamu, ibada ya kumwabudu Allah Jalla Jalaluhu ni ile ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea mwenyewe au tumesunishiwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mwenyewe akatuwekea sunna tutekeleze, na hiyo ndiyo inatakiwa Waislamu. Lakini mtu akija akatufanyia yake yeye mwenyewe ambayo anayaona kwake ndio yako sawa na sio yale ambayo yameanzishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam au walikuwa nayo maswahaba, kwa kweli hilo linakuwa ni jambo la kuwapoteza watu, hata kama uwinje wake utaonekana ni kitu kizuri na ni kuwafanyia watu uzuri. Taib, akaja akasema huyo mtu ambaye anayefanya hayo, fahuwa dhalum mudillun shaitanun marid, amepotea na ni mwenye kuwapoteza watu, na huyo ni shaitani ambaye amechupa mipaka. Maana yake huyo anapopotea mwenyewe haiko kwenye haki na ibada zake hizo, na anawapoteza wengine japokuwa amewalingania kwenye ibada zake hizo, na ni shaitani amekaidikia mafunzo ya Mtume Muhammad. Kwa nini? Kwa sababu yuridu sarfa nnasi ani sirati lmustaqim, huyu malengo yake ni watu waotoke kwenye njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndio maana huyo mtu lazima watu wamtahadharishe. Haqiqun ala man arafahu an yuhadhira nnasa minhu, ni haki bali inatakiwa kwa yule atayemjua mtu kama huyo atahadharishe watu na mtu huyo. Wayubayina linnasi qissatahu, awabainishie watu kisa chake na habari zake. Lialla yaqa fi bid'atihi ahadun fayahlik, kusije kuwa yoyote ambaye atadanganyika akamdhani ni mtu wa sunna akadumbukia katika bidaa zake akaangamia. Kwa nini Waislamu? Kwa sababu ya ujinga, kwa sababu ya kutozinduka au kuzunduliwa. Hadha alladhi kharaja anil haqi mutaammidan la yajuzu sukutu anhu bal yajibu an yukshafa amruhu wa yufdaa khizyuhu hatta ya'dhara an-nasu wala yuqal an-nasu ahrarun fi ar-ra'yi. Hurriyatu al-kalimati ihtiramu ar-ra'yi al-akhari kama yudandinuna bihi al-an min ihtirami ar-ra'yi al-akhar, falmas'alatu laysat mas'alata ara, almas'alatu mas'alata ittiba'. Nahnu qad rasama Allahu lana tariqan wadi'an wa qala lana siru alayhi hinama qala anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Fa ayu shakhsin yatina wa yuridu minna an nakhruja an hadha as-sirati fa innana awwalan narfudu qawlahu wa thaniyan nubayyin wa nuhadhdhiru an-nasa minhu. Yani huyu mtu ambaye anayekuja na mambo mapya katika dini na hali ya kuwa anajua ni si sunna, lakini akaja na kuyaeleza na kuyabainishia watu, tumbainishe, tutahadharishe, ili watu wasije kudanganyika wakadhani amewaletea watu kitu kizuri. Alafu kuna msemo watu wameendeleza mara siku hizi, kuheshimu rai ya mwenzako, kuheshimu rai ya mwenzako. Hivi mtu akaja akasema swala sita ndio wajibu kwa siku? Ni raia mwenzako. Akaja akasema almafrudatu fil yawm sit, swala za faradhi ni sita. Utakaa kimya mwambie ni raia mwenzako, na lihali maalumu min ad-dini bidharura kwamba swala tano ndio faradhi. Kumbe kukaa kimya ni kuwapoteza watu na ni kupotea. Maadama amekuja kuwaambia watu jambo halimo katika dini, huyo hanyamanziwi. Kwanza tunakuuza, tunakataa yale aliyotuletea. Pili, huyu mtu tunambainisha kwa watu, tunambainisha kwa watu wajue kwamba ni mpotevu, anazua mambo katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala sio masala ya kuheshimu rai ya mwenzako, kwa sababu si tumeamrishwa kufuata pale Mwenyezi Mungu aliposema anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, na kwamba hii ndio njia yangu iliyonyooka, hii ndio njia yangu ambayo Mwenyezi Mungu ameijalia iwe katika hali ya kunyooka, ifuateni, wala tattabi'u subula, na msifate njia zingine za pembeni zikakutoeni kwenye njia yake. Kumbe huyu mtu akija na kutupendekezea mambo ambayo tunayajua katika dini kwamba hayamo, hatumsikii kwanza, na pili tunambainisha kwa sababu anayafanya haya kwa kusudi. Hatunyamanzi. Kwa nini tukinyamanza? Ightara bihi nnas, watu watadanganyika wakamuona yeye ameongoka, watadanganyika wakamuona yeye ameongoka. Ni mfano wa makundi ambayo yanakuja katika dini yetu ya Uislamu na juhudi za masheikh kuyasemea na kuyakemea ni katika kutaka watu wasidanganyike kwamba ule ni mwongozo, wakaona kwamba ndio dini hii, ndio dini na ndio sunna tufate, tuwe tufanye tumwabudu Allah kwa utaratibu huyo. Watu baadhi wanadanganyika na baadhi ya mambo na wanajiona wao hawajafanya kitu kwenye dini, wakiwaona wale. Kumbe hiyo kuwabainisha ni vizuri, kwa sababu kutobainisha ni kuwafanya watu wadanganywe na watu hao kwamba hayo wanaoyafanya ni haki na ndio dini, kama zilivyokuwa baadhi ya taratibu wanazifanya wandugu zetu katika Jamaatu Tabligh na kuweka utaratibu na mipango fulani ambayo haijuzu kwenda kinyume yake. Maana yake ukitaka kufanya kazi ya dawa lazima uheshimu yale mipango na ule utaratibu, usikose hata kimoja. Hii ni utaratibu wa kinyume, huu ni utaratibu wa kinyume, kwa sababu ni kuwadanganya watu kwamba hiyo ndio dini na kwamba dini haijataka hivyo, dini haijataka hivyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia kubainisha ni kuwafungua watu akili na kufungua macho waone kwamba hilo ni jambo mojawapo lisiyokubalika. Mathalan, hii ya kumfanya kila mtu ni mpaka kila mtu atoke, kila mtu lazima aende, hata kama uko kwenye kazi nyingine ya dini, kazi nyingine ya kuwaelimisha watu, lazima uende tu. Haiji sio wewe, sio utaratibu ambao ni lazima iwe hivyo, ndio Mungu alisema. Kwa hivyo ndugu zangu, kubainisha hilo kwamba sio katika utaratibu wa dini ni kuwaweka watu wasidanganyike kwa yale matendo, wakaona kwamba ndiyo dini na sisi tumekosa, lazima twende huko. Ukajikuta watu wamebadilika wote, wamekuwa kwenye utaratibu huu. Wa hadha fihi wujubu raddi ala almukhalif. Maneno haya anayesema al-Imamu al-Barbahari yanakuja kuwajibisha kutoa radi kwa mtu mwenye kukhalifu, akileta jambo lisiokuwa la kweli aambiwe. Aksu ma yakuluhu ulaika yaquluna utruku arrududa da'u nnasa kullun lahu ra'yuhu wa ihtiramuhu wa hurriyatu ar-ra'yi wa hurriyatu al-kalima bihadha tahlaku al-umma.
Kinyume na wanavyosema watu leo kwamba watu kila mtu anafanya ana rai yake bwana, ile ni rai na hiyo yakoko ni rai. Kila mtu afanye lile ambalo rai yake imeona, na watu kuheshimu rai ya wengine ndio sawa, sio katika mambo ambayo tunayaita taabudia, mambo ambayo tunayadai ni kumwabudu Mungu. Uhuru wa rai katika mambo ya fikra, ya kimaendeleo, kiuchumi, uhuru wa rai kwenye mambo ya kujiendeleza, kujipanua, kujijenga, lakini sio katika mambo ambayo hii ni ibada. Ibada an la yu'bada Allah illa bima shara, Allah haabudiwi ila kwa yale aliyoyaweka mwenyewe kama sheria. Wal aslu fiha tawaqquf, na asli ya kwamba ibada asili yake ni nini? Sio walivyosema maulama kwamba al aslu fil ashiya al ibaha. Maulama wa ilmu ya usul walieleza wakasema asili ya mambo ni kwamba yameruhusiwa, ila yale ambayo yamejiliwa na dalili ya kuyakataza. Haya ni maisha, mambo ya maisha. Mathalan, unataka kuifanya kazi, kazi gani ufanye? Yoyote ile ambayo utaona Mungu hajaiharamisha, lakini inaweza ikakupatia mapato katika maisha, usingoji dalili ya kuiruhusu. Usingoji dalili ya kuiruhusu. Asili yake imeachwa. Kama ni ya haramu, imeletwa vigezo vya kazi za haramu, haimo mwa hivyo vigezo, wewe fanya tu. Kama ni kulima, kalime. Kama ni kuvua samaki, kavue. Kama ni kupandikiza samaki, kapandikize. Na ni kazi nzuri ya Waislamu, kazi ya kupandikiza samaki bilmunasaba ni kazi nzuri sana, ina mapato mazuri. Ukipata nafasi sehemu, ukapata ardhi, ukachimba kisima chako, ukapandikiza samaki hapo, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, samaki wakizaana kwa wingi, ni kazi nzuri, watu wametajirika sana kwa kazi hiyo. Lakini sisi napenda tu kazi, mtu kae dukani tu basi, dukani iko dukani. Kazi hiyo ni nzuri, kwanza ina thawabu. Utapowapa wale samaki wako chakula, unaandikiwa thawabu. Wakati umewapandikiza, ukiwapa chakula unaandikiwa thawabu katika kuwahudumia. Na halafu pia wale wanazaana, na baada ya muda mchache wamekuwa, unawatoa unawauza. Haya, hiyo ni aina ya kazi. Ukiamua kufanya hiyo, ahlan wa sahlan, usingoje kuuliza. Ndio hiyo qaida, al-aslu fil ashya al-ibaha, asili ya mambo ya kimaisha yameruhusiwa, illa ma jaa dalilu bitahrimihi, yamekatazwa yale kulikuja dalili ya kuyakataza, kulikuja dalili ya kuyakataza. Taibu vyakula, wewe umeuona tu mti tu, sijui mti gani huyu, mti gani huyu, mpera sijui nini, ukachuma majani yake ukatokosha ukala, ikawezeka kula. Maadamu umekula hayakukudhuru, kula. Al-aslu fil ashya libaha, wala usizoe sisi tumezoea kuona mchicha na sombe basi, majani mengine hatutaki. Maadama yamekubalika kulika, kula tu, maadama hayakukudhuru afya yako na yamekubalika kwenye ladha ya kinywa chako, kula. Hiyo ni katika uhuru wa Mwenyezi Mungu, yani katika yale Mungu ametuachia huru, wala hapo hujafungwa kwenye kitu fulani, maadama Allah hajaharamisha kwamba haya ni ya haramu, hapo ndio asili hiyo inatumika. Ama kwenye mambo ya ibada, kwamba mimi nataka kumwabudu Allah, al-aslu fihi al-man'u wat-tawaqquf, Asili ni kutoingia kwenye chochote kile kinachoitwa ibada mpaka una uhakika kwamba kimeruhusiwa. Unaona tofauti? Kwenye mambo ya kawaida wewe nenda tu maadama hilo jambo linakubaliana na hali yako, lakini kwenye mambo ya kumwabudu Allah simama kwanza, ili linakubaliwa, hilo limeruhusiwa. Unaona, usende ukafanye jambo niko na muabudu Allah na wewe hukuruhusiwa kufanya hivyo. Na hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitufanyia hivyo kwa mapenzi kwetu sisi, tusije tukadai tunamwabudu Allah kumbe tuko tunakosea. Ndio maana akasema al-ibadat ziachwe zilivyo na tufuate tulivyofundishwa, lakini mtu hana kujiundia ibada zake mwenyewe. Mfano ukakaa hizi ibada, mbona nafanya ibada ndogo? Kama wale watu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam waliona kama wanafanya ibada ndogo, wakaona acha waongeze ibada zingine katika maisha yao. Walikuwa watu watatu. Mmoja akawaambia, mimi naona kuanzia leo sintokula tena, sintokula mchana tena, nitafunga maisha siku zote niwe kwenye saumu na muabudu Allah. Mwingine akasema, mi naona sintoswali, sintolala tena usiku maisha yangu, nitaswali usiku siku zote, kila siku nitaamka kuswali usiku. Anajiwekea kanuni. Mwingine akasema habari ya kuoa inasumbua bwana, mke atakusumbua, mtoto atazaliwa atakusumbua, mi maisha yangu sioi, najitoa muhanga nikae na muabudu Mungu tu. Hizo si nia nzuri ndugu zangu, eh? Hizo walizosema si nia nzuri. Kuamua maisha yako yote uwe kwenye saumu, umemdhulumu nani? Kuamua maisha yako yote usiku utaswali, umemdhulumu nani? Kuamua maisha yako yote hutooa, utabaki peke yako, upate uwezo namna ya kumwabudu Allah bila kusumbuliwa na chochote. Haya ni mambo ya kawaida waliona wao, lakini wakajijengea mazingira ambayo dini haijawajengea. Na Mungu anasema an la yu'bada Allah illa bima shara, asiabudiwe Allah ila kwa sheria aliyotuwekea. Wao wamejiwekea utaratibu ambao wanaona ndio utawafaa katika kuabudu kwao, wakaondoka wakaenda. Alipokuja Mtume alayhi salatu wassalam, wakize wakamwambia habari ya watu hawa waliokuwa pale, wakauliza namna Mtume anavyofanya ibada, kisha wao wakaona waongeze, wakaeleza mimi nitafanya hivi na mimi hivi. Mtume akawafata wale watu. Kama kweli ilikuwa ni yao nzuri, angewapa mkono akwambia safi kabisa, nyie ni mko mashujaa, mmetia nia ya ushujaa, umri mzima mmejitoa kwa ajili ya Allah. Lakini Mtume akawaambia, ama inni la akhshakum billahi wa atqakum bihi, sikilizeni nyie, mwendo mmesema haya na haya na haya, ndiyo, sikieni, kama ni kwa lengo la kumwokopa sana Allah, basi mie nakuzidieni sana kumnyenyekea Allah na kumcha kuliko nyie. Lakini pamoja na hivyo mimi usalli wa arqud, ninasali usiku na ninalala. Sikujiharamishia kulala eti kwa sababu ya kuswali. Wa asumu wa uftir, ninasaumu na siku zingine nakula mchana. Sikujiharamishia kula mchana maisha yangu eti kwa kuwa ninataka kujisogeza kwa Allah. Wa atazawaju nisa, na ninaoa. Sikujiharamishia kuoa eti kwa kuwa eti wanawake watanisumbua, watoto watanisumbua. Hiyo ndio sura yangu.
Faman raghiba an sunnati falaisa minni, ayote yule ambaye ataamua kwenda pembeni, kwenda kando ya sunna yangu, hayuko pamoja na mimi. Akawa muwazi Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja kwa wale watu hawakukusudia mabaya, hawakusudia kumdhuru yoyote, lakini walikusudia taabud, yani wafanye ibada za zaidi. Ndio maana Imamu Shatibi, Mwenyezi Mungu amrehemu, alipokuja katika kueleza maana ya bid'a akasema tariqatun fi ddini mukhtaraa, tariqatun fi ddini mukhtaraa, uzushi ni njia au ni utaratibu katika dini ambao unaanzishwa na mtu au na watu. Alqasdu minha almubalaghatu fi tadayuni, malengo mtu awe na azidishe dini yake, azidishe ibada yake, azidishe uchamungu wake, anaanzisha utaratibu fulani. Huyo utaratibu unakuwa bid'a, unakuwa uzushi. Kama kisi wale wameweka utaratibu ambao wanahisi utawaletea uchamungu zaidi, lakini Mtume akamwambia hiyo sio njia yako, kwa sababu inapelekea kujikataza na kujizuia na mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuachia. Hivyo ndivyo dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inatulazimisha kuwa, na wale wanaefanya kinyume na hivyo wakataliwe, tusiwakubalii kwamba ni sawa bwana, madama ndo hivyo, na inakuwa ni katika kuficha ubainifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotubainishia. Wa illa fa innana nakunu katimina min alladhina qala Allahu fihim, tunakuwa katika wale wanaeficha yale ambayo Mwenyezi Mungu alisema, kama wale ambao Mungu alisema kuwahusu, innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun, hakika wale wanayeyaficha yale tuliyoyateremsha katika ubainifu na mwongozo, baada ya kuwa tumeyabainishia watu, tumeyaweka wazi kwa watu ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, hao ndio wale Mwenyezi Mungu atawalani, na watu wote wenye kulani wanapolani laana zao zinawashukua. Yani maana yake ni ule mtu ambaye hiki kitu ni haki kisha akanyamaza. Ndio akasema asakitu anil haqi shaitanun akhras. Ukiona haki ukakaa kimya na ungeweza kuisema, wewe ni bubu shaitan, shaitan bubu. Maana yake unataka ukimya wako, ulipokaa kimya watu wanapotea, ni kama wewe umekuwa shaitani bubu, unawapoteza watu kwa kukaa kimya. Kwa hivyo kuwabainishia watu katika yale ambayo hayako sawa ndio sunna na ndio utaratibu wa dini yetu na sunna ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fala yaktasiru al-amru ala al-mubtadi' bal yatanawalu al-amra man sakata anhu. Kwa hivyo sio kwamba ubaya unamchukua ule mzushi tu. Mzushi akizua ni mbaya, na wewe uliojua ule uzushi ukajikalia kimya, ubaya pia unakuchukua, unakuwa ni mtu mbaya, kwa sababu umekuwa bubu kwenye haki ambayo ingeliwaongoza watu, na kunyamaza kwenye haki ni ububu, ni ushaitani wa kibubu ambao unawafanya watu wasibainikiwe na hiyo haki. Na hilo ndio limepelekea wadhifatu rududi alilmiya almutawaffira alana fi maktabati almuslimin, kazi ya kutoa rudud, wanavyuoni wanajishughulisha kutoa majibu Kwenye mambo mbalimbali yanayofanywa kinyume, wanavyoni wanatoa vitabu vya kujibia. Biblioteka za Kiislamu zimejaa rudud, kulluha tadhubu ani sirati lmustaqim. Zote hizi ni jitihada za kutetea na kuihami njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Watuhadhiru min haula, na zinawatahadharisha hao ambao wanaeleta mambo yao mapya yanayozuka katika dini. Fala yurawiju hadhihi alfikrata ay fikrata huriyata arrai wa huriyata alkalima wa ihtirami alakhar illa mudillun katimun lilhaq, hatokuwa anatetea na kuzagaza fikra hiyo kwamba ni lazima uheshimu rai ya mwenzako. Bwana, heshimu rai ya mwenzako. Mtu yoyote isipokuwa ni mpotevu, ameficha haki. Mtu mwenye kuficha haki ndio analeta hayo madai kwamba ni kuheshimu rai ya mwenzako. Mtu analeta batil eti ni kuheshimu rai yake. Sisi malengo yetu ni haki iwe wazi, sio malengo yetu eti ni kuwachafua au kuwasema watu, lakini ni kusema ili watu waelewe ukweli uko wapi na sunna iko wapi na bid'a iko wapi, ili sunna ichukuliwe na bid'a iepukwe. Na hii ni amana Mwenyezi Mungu aliwavika maulama, fala yajuzu sukut an amthali haula, haitokuwa vizuri kunyamaza kwa watu kama hao ambao wanaekuja na mambo ambayo hayamo katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wakayajengea mazingira ili yakubalike katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.